Wow! Dasha, Alex, hebu tuangalie kilicho ndani. Vinyago vya dinosaur. Nina wazo. Hebu tufanye vinyago hivi vya dinosaur viwe vikubwa sana, kama zile sanamu. Hebu tuanze na Spinosaurus. Uhoa, kubwa sana.
Dinosauri ziko wapi? Alex, kimbia. Ni kubwa sana.
Uho, hiyo ilikuwa ya kutisha sana jamaa.
Maria, vinyago vyote vya dinosaur vimetoweka. Tufanye nini sasa?
Ndiyo, Dasha, kuna dinosauri nyingi huko nje. Tumia wand hii kuzirejesha.
Twendeni.
Hii ni Bistahieversor. Dino huyu alikuwa sehemu ya familia ya T-Rex, lakini aliishi mapema na alikuwa mdogo na mwepesi zaidi. Kichwa chake kilikuwa na vipuli na vipanda, pengine vilitumika kwa maonyesho au vita ya kutisha. Hebu tukurejeshe kwenye begi.
Huyu ni Ichthyovenator. Jina lake lina maana ya mwindaji wa samaki. Ichthyovenator alikuwa na matuta mawili kama bendera mgongoni mwake na aliishi karibu na maji. Walikuwa waogeleaji wazuri na walikula samaki. Hebu turudi kwenye begi.
Niende wapi? Dinosauri ziko wapi? Huyu ni Neovenator. Jina lake lina maana ya mwindaji mpya. Natumaini hataniona kwa sababu Neovenator ana uwezo mkubwa wa kunusa. Hebu turudi kwenye begi.
Ah, hivi ni vinyago tu. Nzuri ni kwamba ni kinyago laini tu na si dinosaur halisi. Mapambo mazuri sana ya kuvutia. Ah, hapana, ni Dimetrodon halisi aya. Je, hujui? Dimetrodon aliishi kabla ya dinosauri zaidi ya miaka milioni 290 iliyopita. Hebu tumkamate. Ndiyo, nimemkamata. Hebu tukurejeshe kwenye begi.
Ah, hapana, huyu ni Ankylosaurus. Nahitajika kujificha, natumaini hatanionani. Iona. Mkia wa Ankylosaurus ulikuwa na kifundo kikubwa, kizito. Angalia mgongo wake, ulikuwa na sahani za mifupa kama silaha. Ni wakati wa kurudi kwenye begi.
Ah, Tazama, huyu ni Maiasaura. Samahani, lakini nahitaji kukurejesha. Huyu ni Becklespinax. Bado kuna mengi hatujui kuhusu huyu. Wanasayansi waligundua sehemu ndogo tu ya mifupa yake. Alikuwa na miiba mirefu mgongoni. Huenda ilikuwa sehemu ya bendera ndogo. Pumzika. Ni wakati wa kurudi nyumbani.
Nataka kupata pipi. Natumaini hakuna dinosaurs ndani. Huyu ni Sinoceratops. Ilikuwa dinosaur ya kwanza yenye pembe kupatikana nchini China na ni ya pekee kutoka Asia. Ni wakati wa kurudi.
Angalia, ni kaka yako. Ninasikia dinosaur. Inapaswa kuwa mahali hapa. Ilikuwa karibu sana. Huyu ni Ceratosaurus. Jina lake linamaanisha mjusi mwenye pembe. Angalia pembe zake, inaogopesha. Alikuwa na pembe ya pua kama dragoni. Ceratosaurus alikuwa na mkia mrefu na mwepesi kama mamba. Wacha tukurudishe kwenye sanduku.
Angalia, hapa kuna dinosaur halisi. Huyu ni Diplodocus. Jina lake linamaanisha maharagwe mawili. Angalia mkia na shingo zake ndefu sana. Alikuwa mlaji wa mimea na alikuwa anakula majani. Sipendi kula majani. Ni kubwa sana. Nitampa Maria.
Dash na Alex, tunahitaji kupata dinosauri ya mwisho.
Tazama hao wadogo. Lakini hai si dinosaur.
Dinosaur wa mwisho anaweza kuwa wapi? Je, hi ni dinosaur, hapana ni mamba.
Wacha tuirudishe dinosaur hii haraka kabla itukamate. Dasha, Alex, njoo, tumepata dinosauri ya mwisho. Tumemaliza.
Yay.
Twendeni nyumbani sasa.
Ni yai la aina gani? Jamani, ni T-Rex ndogo. Kuanzia sasa, tuwe marafiki. Nina kitu kwa ajili yako. Kuna nini? Unataka chakula kingine? Sawa, nitarudi mara moja. Huh? Wow, T-Rex wangu amekuwa mkubwa sana na kwa haraka sana. T-Rex wangu anaonekana ana njaa. Nitaenda kumletea chakula. Nimekuletea hot dog, furahia hot dog yako, T-Rex.
Nina njaa.
Sawa, sawa, nitakuletea chakula.
Acha tuweke nafaka kwanza. Subiri, subiri, subiri. Karibu tayari. Hey, Trex, kwa nini umekula sahani? Lakini tayari umekula sana, si hiyo inatosha.
Chakula zaidi.
Sawa, sawa, nitakuletea chakula zaidi. Tuandae yai na toast. Sasa tupate siagi kwa ajili ya toast. Nanyunyizia kidogo uchawi. Kumetokea nini? Imefanyika. Ni nzito sana. Natumaini hiyo ni chakula cha kutosha kwako, Trek. T-Rex hota sahaila? Sawa, Trex, hiyo ni chakula cha kutosha kwako leo. Unakwenda wapi, Trex? Nisubiri. Simama, Trex, unakwenda wapi? Subiri. Subiri, T-Rex, simama. Utaharibu nyumba yote. Hapana, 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 Trek, huwezi kula hiyo. Ni popcorn ya mjomba. Trek, hapana. Hapana, hapana. Unakwenda wapi? Ee Mungu wangu, hapana. Unafanya nini? Hapana, usiende, subiri. Hey, Trex, unataka kucheza na mpira? Trex, kwa nini umekula mpira? Hicho si chakula. Hey, Dino, hey.
Habari.
Nina njaa.
Sawa.
Ah, yuko hapa Dino. Dino, unafanya nini hapa? Njoo, Trex, acha kukimbia. Umaila, simu? Sawa, T-Rex, nitarudi, kaa hapa. Nani yuko pale?
Habari. Agizo lako, bibi.
Unamaanisha nini kwa agizo langu? Sijajaiza chochote. Asha, asha, usikile hiyo. A, uzile, hapana.
Samahani, bibi.
Oh, ndio.
Unahitaji kulipia pizza.
Hii inapaswa kutosha. Pole kwa usumbufu. Kwaheri.
Asante.
Hujambo.
Ah, dinosaur. Nifanye nini? Lo, hapana. Vitu vyangu vya kuchezea. We dinosaur mzuri.
Heya, simama. T-Rex, usimtishe. Twende. Na wewe, Trex, tulia. Tunawezaje kumfundisha dinosaur huyu mjeuri adabu? Ah, najua, naweza kutumia maarifa yangu ya dino. Je, ulijua kwamba Tyrannosaurus Rex aliishi karibu miaka milioni 66 iliyopita na ilikuwa hali ya hewa ya joto wakati huo? Hali ya hewa wakati huo ilikuwa moto na unyevunyevu. Hakukuwa na theluji au barafu. Kwa hiyo Trex hapendi baridi. Nahitajika tu kumpoza kidogo. Hebu tufanye chai ya buble ya barafu kwa ajili ya dino wangu. Chai ya buble inayoburudisha imekamilika.
Kuja. Habari.
Habari, hi ni Dino Control.
Kuna dino kubwa katika nyumba yangu na haiwezi kuacha kula. Tafadhali unaweza kunisaidia?
Sawa.
Sawa, asante.
Tuliza akili, Dino Control hapa. Habari, Dino yuko?
Yuko pale.
Ah. Bwana Trex, tuliza akili. Umekiuka sheria na kutakuwa na athari. Twen.
Watoto, hata kama unapenda kitu kama chakula, vitu vya kuchezea au michezo, zingatia mipaka yako. Ukichukua sana, inaweza kukudhuru wewe na marafiki zako. Daima kuwa mzuri na chunga.
Ah, yai la kuvutia namna gani? Habu Tufang.
Ah, sasa imeisha. Usifanye hivyo. Usigus yai.
Carnotaurus huyu ni bamba sana.
Velociraptor ni mzuri sana.
Hii ni ya ajabu kabisa. Nini kinatokea?
Usijali, nimepata hii.
Lo, hapana.
Dasha, Alex, kimbini. Dasha, Alex, msijali. Fimbo ya uchawi itabadilisha dinosaur kurudi kuwa toy.
Fimbo yako iko wapi?
Oh, hapana, nimeipoteza. Usijali, baki hapa tu.
Hapana, ni hatari sana.
Jihadhari.
Huyu ni Herrerasaurus. Alikuwa miongoni mwa dinosaurs wa kwanza kabisa kugunduliwa. Aliishi zaidi ya miaka milioni 230 iliyopita. Alikuwa mrembo lakini mwepesi na hatari. Nimepata fimbo yangu. Yeah!
Ndiyo.
Ndiyo. Hooray!
Hooray.
Jamani, tuwarudishe hawa dinosaurs. Dasha, Alex, tuwatafute dinosaurs wote, lakini kumbukeni, kwa fimbo hii ya uchawi, tunaweza kubadilisha dinosaur yeyote kuwa toy.
Inasikika kuwa hatari lakini ya kufurahisha. Sawa, tufanai.
Sawa, tufanai.
Twende tukawinde viumbe wa ajabu. Yuko wapi? Dinosaur yuko wapi? Umesikia hiyo? Wow, huyu ni Quetzalcoatlus. Wow! Hakuwa dinosaur, alikuwa pterosaur. Alikuwa na ukubwa wa ndege ndogo. Ah! Ndiyo.
Hii ni ya kufurahisha sana. Huyu ni Majungasaurus. Alikuwa na pua fupi na meno mengi. Alikuwa na pembe ndogo kichwani. Wacha tukurudishe sasa.
Huyu ni Velociraptor Blue. Ana mstari wa buluu unaopita kwenye mwili wake. Hivyo ndivyo alivyopewa jina lake. Blue, hapana.
Wacha tukurudishe, Dino. Wakati wa kurudi unakostahili.
Wow, huyu ni Corythosaurus. Jina lake linamaanisha mjusi wa kofia. Alikuwa na nundu kubwa iliyofanana na kofia. Nimekupata.
Ukuta wenye shughuli nyingi. Ah. Huyu ni Borealopelta. Alikuwa na ulinzi mwingi mzuri sana. Wacha tukurudishe, Dino.
Ninajenga makazi ili hakuna dinosaur atakayenifikia. Huyu ni Interrupter. Huyu dino hakuwepo, alitengenezwa katika maabara. Ni dinosaur mbaya, wa kutisha, mwerevu na mwitu kabisa. Wacha tukurudishe.
Ninacheza mchezo. Huyu ni Pyroraptor. Jina lake linamaanisha mwizi wa moto. Wanasayansi wanaamini ilikuwa imefunikwa na manyoya. Raptor huyu alikuwa mdogo lakini mwenye kasi. Ndiyo.
Oh, ndiyo. Huyu ni Zuniceratops. Alikuwa na pembe mbili na alikuwa wa ukubwa wa ng'ombe. Wakati wa kurudi.
Huyu ni Atrociraptor. Alikuwa wa ukubwa wa mbwa, lakini kwenye sinema ni mkubwa sana kwa ajili ya burudani tu. Wacha tukurudishe.
Huyu ni Distortus Rex. Sio dinosaur halisi. Ah, ya kutisha sana. Distortus Rex alitengenezwa maabara na ana nguvu sana.
Huyu ni Elasmosaurus. Alikuwa na shingo ndefu sana yenye mifupa 72, ndefu kuliko mnyama yeyote mwingine duniani. Wacha tukurudishe nyumbani.
Huyu ni Yangquanosaurus. Anaweza kuwa mrefu kama basi la shule. Wacha twende tukaitafute. Ndiyo, kama hivyo. Huyu ni Genyodectes serus. Inaonekana kama T-Rex mdogo. Huyu ni Carnotaurus. Jina lake linamaanisha ng'ombe aliyekula nyama kwa sababu ya pembe zake. Tazama mikono yake midogo yenye kupendeza. Twende.
Ya, tumeweza.
Hongera, tumeweza.
Eva, Dasha, angalia nilichokipata.
Hapana, hapana, hapana.
Hapana, hapana, hapana.
Sawa, sawa, sawa.